Haleluya.
Amina.
KUNG'OA mipaka uliyowekewa na wachawi.
Amina.
Baada ya kufa kwake Musa aliyekuwa mtumishi wa Mungu, Mungu akamtokea Yoshua akamwambia, sikiliza, mtumishi wangu Musa amekufa, lakini ondoka, vuka wewe pamoja na watu hawa, ili uende ng'ambo ya mto Yordani mpaka katika nchi ile niliyokupa, nitakayokupa.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema ameni popote ulipo.
Amina.
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli, na kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nitakupa, takuwa pa kwenu. Sema amina.
Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Musa wakati alipopewa mamlaka ya kuongoza na kuwavusha wana wa Israeli, shetani aliinua vikwazo.
Amen. Amen. Amina.
Shetani aliinua vizuizi.
Amen.
Akaweka mipaka kwa Musa kwamba kuna mahali akampa vitisho ili asiweze kuendelea katika safari yake.
Amina. Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Wakati Musa anaikaribia Kanaani, anatuma wapelelezi kwenda katika nchi ile, wakaikague.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Je, inawezekana kuingia watu?
Amen.
Inawezekana kuvuka kwenda kule?
Amina.
Waliporejesha mrejesho, watu 12 miongoni mwa wale watu 10 walikataa, 10 walishindwa.
Amen. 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 Amina. Amen.
Wakamwambia Musa, ile nchi ni mbaya, haikaliki, kuna vitu vibaya, kuna majitu ya ovyo.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Kwanza tulikuwa tunajiona sisi ni kama sisimizi, lakini Yoshua mwana wa Nuni pamoja na Kalebu wakarudi wakamwambia Musa, hawa watu ni waoga, ile nchi inaingilika, ile nchi inaendeka, kwa kuwa tuna mamlaka tuliyopewa na Yesu, wasituwekee mipaka.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Kwa jina la Yesu tutavuka.
Amina. Amina.
Lakini Musa akawa mwoga, ndio maana mauti ilimpata.
Amen. Amina.
Mungu akamuinua Yoshua akamwambia, kiatu cha Musa utakivaa, ondoka sasa na watu hawa ukavuke mto Yordani mpaka nchi nitakayokupa, na hakuna kitakachokuzuia, hakuna kitakachokamata, msivuke.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema amina popote ulipo. Na pia kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapatia ninyi.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Wapendwa, ngoja nikuambie, huu ni mwezi wa 10 unaenda kumalizika.
Amina. Amen.
Haujajua katika tarehe 30 hii kuna mipaka ya namna gani umewekewa.
Ndio. Amina.
Kuna vitu ambavyo hutakiwi kuvuka kwenda kuviona, lakini wacha nitoe neno la kinabii ya kwamba utakapovuka saa 6, kila mahali utakapokanyaga Mungu atakupatia wewe.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Ukikanyaga kwenye biashara yako unaenda kumiliki kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Ukisema naenda Kariakoo kwenda kufanya biashara, ujue tayari ardhi ya Kariakoo umekwisha kuimiliki.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Sio Kariakoo peke yake, yani popote utakapopachagua kwamba mwezi wa 11 ninavuka kwenda Morogoro kufanya biashara, Mungu atakupatia wateja, atakupatia mtaji, atakupatia kazi, atakupatia.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Manake kila zitakapokanyaga nyayo za miguu yako unaenda kumiliki katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Amina.